Leo tulikuwa na shauri, tulikuwa tunaendelea na mashauri yetu ambayo yako mbele ya kamati ya haki, kinga, maadili na madaraka ya Bunge, na leo tulikuwa tunaendelea na shauri la Mheshimiwa Jerry William Slaa ambaye yeye leo hakufika mbele ya kamati hii na hatuna taarifa naye, hatukupata taarifa naye yoyote ya kwa nini hatofika kwenye kamati hii. Sasa sisi kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo ni za haki, kinga, maadili na madaraka ya Bunge, Mheshimiwa Spika yeye ndio mleta shauri. Kwa hiyo tulichofanya kwa kutumia sheria hizo hizo, nimeomba kibali kwa Mheshimiwa Spika ili aweze kukamatwa na kuletwa hapa kama ambavyo sheria zetu zinavyoturuhusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika kisha ridhia, basi ataletwa hapa kwa mujibu wa sheria. Shauri linaendelea. Hata jana niliwaambia leo tulimuita ili tuendelee na shauri lake, kwa sababu juzi tulikuwa tujamaliza, na kwa kawaida anaendelea na kiapo chake kile kile, kwa hiyo ana taarifa za kutosha, lakini mpaka tunaanza tulimsubiri muda wa kutosha, kama nilivyowaambia hakuleta taarifa yoyote. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria na kwa sababu hakuleta taarifa yoyote, hata kwenye mahakama za kawaida, kama hukuleta taarifa yoyote siku ya kusikilizwa au siku ya wewe kuapia mahakamani, huwa wanaandaa arrest warrant. Kwa hiyo na sisi kama kamati tumemwomba Mheshimiwa Spika, tunasubiri kibali chake ili ikiwezekana kesho saa 4 asubuhi aweze kuletwa hapa na vyombo vinavyohusika na mambo ya usalama. Kwamba atahifadhiwa wapi, sasa hiyo ni jukumu la watu wa usalama, lakini kwa kawaida hata mhusika yote anapokamatwa anakuwa kwenye mikono salama. Swala kwamba je, akikamatwa leo, hiyo itategemea kibali kitatoka saa ngapi na watu wahusika watapelekewa muda gani. Unapokuwa yani ile arrest warrant ikitolewa hata mahakama, wale ambao waishapewa lile jukumu la kumuarrest huyo mtu watamkamata tu muda wote. Sasa anahifadhiwa wapi mpaka kuletwa kwenye eneo la mahojiano, hiyo sasa linakuwa kwenye mikono mingine ya watu wa usalama. Lakini sisi kama kamati tunatarajia Mheshimiwa Spika akisharidhia kuletwa na vyombo hivyo kesho saa 4 asubuhi.